Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wakati Bongo kukiwa na ubuyu mzito juu ya kile kinachosemekana kuwa ni ndoa kati ya muigizaji wa Bongo Movie Irene Uwoya na msanii wa Bongo Flava Dogo Janja, Shilawadu wanataka kumsikia aliyekuwa mume halali wa Irene Uwoya, mcheza mpira mstaafu Hamadi Ndikumana, ana povu gani, ukizingatia wana mtoto mmoja na Irene Uwoya.
Sawa.
Shemela wa zamani Ndikumana,
Poa, vipi?
unaongea na ndugu yako hapa Sudi Brown.
Unataka nini tena?
Naona mambo ya moto, nimekutana na picha uko na mwanadada mrembo,
Ah. Ndoa bana, nioe ishindwe kujulikana.
na kweli we ni superstar. Hivi yule ndo mrithi wa Irene Uwoya kwenye moyo wako?
Una maneno jamani,
Nyonda mkaliaini.
una maneno kweli. Ndio mwenye moyo.
Sawa sawa, hongera sana mzee baba. Hivi umesikia kwamba Irene Uwoya ameolewa?
Sio, nimesikia, nimeona, sio ndo mmenionyesha, sababu mi si niliona kwenye gazeti, nikaona kwenye mtandao. Hongera, hongera zao, mtieni hongera huko.
Basi nimekutana na Shilawadu huko, wakawa wanasema eti kwamba wewe haukuwahi kumpa talaka Irene Uwoya. Kweli?
Nimetoa miaka mingi sana, ningekuwa sijatoa tungekuwa wote.
Kumbe
Ningekuwa sijatoa ningeolewa.
kweli kabisa. Shilawadu wanauliza eti mtoto wenu ataendelea kubaki na familia ya Dogo Janja au utamchukua?
Mtoto bado yuko kwa miaka ya kukaa na mama yake.
Aha.
Sasa miaka ya kuwa na mimi hivyo nitafuata sheria, lakini bado umri wake haujaruhusu kuweza kumchukua.
Aha. Basi huku Shilawadu wakawa wanasema eti oh, baba mtu atamchukua mtoto wake kwa sababu mtoto atalelewa na Dogo Janja na wote wadogo.
Hata kunichekesha wewe vipi? Eti wote wadogo eti. Kama wote wadogo wakubwa watawalea wote.
Na wanafamilia wake wa zamani wa kina Irene Uwoya huko Rwanda wanazungumziaje hili swala?
Hawana cha kuzungumzia kwa sababu kwanza kwangu mimi naamini kuwa itakuwa kwangu mimi ni furaha kwao, sababu wamekosa raha muda mrefu, so naamini ni furaha, japokuwa si hatuna muda wa kuzungumzia hayo na familia yangu.
Una lipi la kuzungumza kwa wanandoa hawa wapya?
Sina zaidi ya kuwatakia kila la heri, wajalie wawe na amani na upendo ndani ya nyumba yao zaidi.
Dogo Janja amefanikiwa kumshawishi Irene Uwoya mpaka akabadilisha dini, sasa hivi anaitwa Sheila Uwoya. Shemela Ndiku, wewe kwenye hilo swala ukufikiriaga kabisa eh?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu.
Ndiyo mzee baba.
Mimi sikuwahi kubadili dini.
Badamu batamwagika.
Hatushindi.